Taarifa kubwa kutoka nchini Lebanoni, tunaambiwa kwamba timu za dharura zinafanya msako kwenye vifusi kumtafuta kamanda wa Hezbollah. Wanasema vitongoji vya kusini mwa mji wa Beiruti vimezingirwa na kuna uwepo mkubwa wa wanachama wa kundi la Hezbollah pamoja na wanajeshi wa jeshi la Lebanoni wakimsaka kwenye vifusi kiongozi huyo anayedaiwa kuuawa na Israeli. Maduka yamefungwa na huduma za dharura zinaendelea, zinatafuta mwili wake kwenye vifusi vya jengo lililopigwa na kombora siku ya jana. Inaaminika kuwa hii ni mara ya kwanza kwa Hezbollah kulengwa katika ngome yake huko Beiruti, lakini eneo kabla ya mzozo wa sasa, eneo hilo lilikumbwa na shambulio mnamo mwezi Januari lililomuua afisa wa juu kabisa wa Hamasi. Katika taarifa yake asubuhi inasema kwamba kamanda mkuu anayelengwa alikuwa ni ndani ya jengo hilo wakati shambulio hilo lilipotokea siku ya jana kabla ya jua kutua, lakini haikuthibitisha kuwa aliuawa kama ilivyotangazwa na jeshi la Israeli. Bado hatujui jinsi Hezbollah itajibu, lakini uhakika ni kwamba italipiza kisasi. Na wakati hayo yanaendelea, tunaambiwa rais wa Irani amesema kwamba Irani italipiza kisasi kufuatia mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamasi. Rais wa Irani Masoud Pezeshkian amesema kwamba ataifanya Israeli ijutie mauaji ya uoga ya Ismaili, akiongeza kuwa Irani italinda hadhi katika eneo lake, fahari ya heshima na utu. Katika taarifa iliyonukuliwa na shirika la habari la AFP, rais wa Irani amemtaja Ismaili kama ni kiongozi shupavu. Kiongozi huyo wa kisiasa wa Hamas ambaye yuko Katari alikuwa akizuru Teherani kuhudhuria sherehe za kuapishwa rais huyo wa Irani. Kiongozi mkuu wa Irani naye pia amesema kulipiza kisasi kifo chake ni wajibu wa Teherani, akiongeza kuwa Israeli ambayo haijadai kuhusika itatoa sababu za adhabu kali. Na tunaambiwa kwamba vita vya Ukraini kule Urusi imedungua drone 19 za Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inadai kuwa ndege 19 zisizo na rubani za Ukraini pamoja na kombora moja zimedunguliwa usiku kucha katika maeneo mbalimbali ya Urusi pamoja na Crimea. Ujumbe katika Wizara ya Ulinzi katika mitandao ya kijamii umesema kuwa ndege 11 zisizo na rubani zimedunguliwa katika eneo la Belgorod usiku, wanasema 4 katika eneo la Bryansk na 1 katika eneo la Raksi, Kaluga, Rosti na Crimea. Wizara hiyo imesema pia kwamba kombora lililoongozwa na Naprest MD limeharibiwa katika eneo la Raksi. Pia gavana katika jimbo la Laksi ameandika katika Telegram usiku kuhusu moto uliowaka kutokana na shambulio la Ukraini katika kituo fulani karibu na Laksi. Tukirudi bara letu la Afrika, tunaambiwa kwamba Kongo pamoja na Rwanda wamekubaliana kuhusu amani katika mkutano wa kwanza ulioleta pamoja mawaziri wa mambo ya nje wa DRC Congo pamoja na Rwanda. Viongozi hao wamekubaliana kuhusu makubaliano ya amani kati ya pande zinazozozana mashariki mwa Kongo ambayo yataanza kutekeleza Jumapili tarehe 4 mwezi ujao Agosti. Anasema ni uamuzi uliotolewa katika kikao kilichofanyika Luanda, Angola siku ya Jumanne. Anakwambia upande wa Kongo pamoja na Oliver wa Rwanda wakiungana na wenzao wa Tete Tonio wa Angola. Katika matangazo yaliyochapishwa katika wizara ya pande zote mbili, Rwanda pamoja na Kongo, wamesema kuwa tukio hilo litathibitiwa na chombo pamoja na ufuatiliaji katika masuala ya usalama kati ya Rwanda pamoja na Kongo. Rwanda imesema kuwa bado inaendelea kuwa na nia ya kufikia amani ya kudumu katika eneo hilo na kutafuta vyanzo vya mzozo huo. Kongo inaishutumu Rwanda kwa kuwasaidia wapiganaji wa M23, na Rais Felix Tshisekedi ameendelea kusema kwamba hatazungumza na M23, akisema kwamba Rwanda iko nyuma yake. Rwanda inakataa tuhuma hizo. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba Human Rights Watch imesema kwamba Tanzania imewafurusha maelfu ya Wamasai. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesema kuwa Tanzania inawafurusha maelfu ya Wamasai kutoka katika ardhi ya mababu zao. Katika ripoti yake iliyotolewa leo hii, Human Rights Watch imedai kwamba walinzi wa pori waliwapiga baadhi ya watu wa jamii hiyo bila kujali sheria, huku wanajamii wakieleza jinsi walivyolengwa na pia kuorodhesha madai.
Ya visa 13 vya kupigwa kati ya Septemba 2022 na Julai 2023. Human Rights Watch imesema kwamba mvutano wa muda mrefu kati ya mamlaka pamoja na jamii ya wafugaji wakati mwingine umesababisha mapigano makali baada ya serikali mnamo mwaka wa 2022 kuanzisha mpango wa kuhamasisha takribani watu 82,000 kutoka katika eneo maarufu duniani la hifadhi ya Ngorongoro na kuwapeleka katika wilaya ya Handeni takribani umbali wa kilomita 600 kufikia mwaka wa 2027. Shirika hilo la haki pia limesema kwamba limewahoji takribani watu 100 kati ya mwezi Agosti mwaka wa 2022 na Disemba mwaka wa 2023 pamoja na wanajamii ambao tayari walikuwa wamehamishiwa katika kijiji cha Msomera huko Handeni na wengine wanaosubiri kuhamishwa pia. Taarifa kubwa kutoka nchini Sudani, tunaambiwa kwamba rais wa Sudani Abdel Fattah amenusurika na shambulizi la droni mapema leo hii wakati wa mahafali yaliyokuwa yakifanyika katika kambi moja ya kijeshi, huku watu watano wakiuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Shambulizi hilo la droni limelenga kambi moja ya kijeshi iliyoko mashariki mwa Sudani wakati wa ziara ya mkuu wa majeshi Jenerali Fattah na kuzidisha wasiwasi kuhusu mustakabali wa juhudi za hivi karibuni za kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miezi 15. Wanasema taarifa katika jeshi la Sudani imesema kuwa mashambulizi hayo yametokea wakati wa mahafali katika kambi ya kijeshi ya Kiberiti iliyopo kilomita takribani 100 kutoka katika mji mkuu wa kijeshi wa Port Sudani. Maafisa kutoka katika serikali ambayo inaungwa mkono na jeshi wamesema kuwa kiongozi huyo yuko salama na amepelekwa Port Sudani. Video iliyosambaa kupitia mitandao ya kijamii imethibitishwa na shirika la habari la Reuters imeonyesha wanajeshi wakipiga gwaride katika sherehe za mahafali kabla ya sauti ya kishindo kusikika ikifuatiwa na mlipuko. Video nyingine imeonyesha wingu zito la vumbi pamoja na watu wakikimbia. Afisa mmoja katika shirika la RSF ambaye ni mshauri wa kisheria Mohamed Makati amesema shambulizi hilo huenda limefanywa na Waislamu wenye itikadi kali. Ameongeza kuwa RSF haina uhusiano wowote na ndege zisizo na rubani na hayo ni matokeo ya mgawanyiko wa ndani kati ya Waislamu. Shambulio hilo la droni ni la hivi karibuni katika mkupuo wa mashambulizi kama hayo dhidi ya maeneo ya kijeshi karibu na mji wa Port Sudani. Katika siku mbili zilizopita, wanasema mashambulizi mengine ya droni yalilenga miji ya Kosti, Baraka pamoja na Kenana katika jimbo la kaskazini mwa Sudani la White Nile pamoja na Alidama kaskazini mwa mji mkuu. Shambulio hilo limefanyika baada ya Wizara ya Mambo ya Nje inayoungwa mkono na jeshi kukubali kwa masharti mwaliko wa Marekani kwenye mazungumzo nchini Uswizi mwezi Agosti. RSF tayari imejibu ikisema kwamba itafanya majadiliano tu na jeshi na sio Waislamu wanaodhibiti kwa kiasi kikubwa sekta ya umma.